Mtazamaji wa MwanaHALISI TV, naitwa Kelvin Nyorobi. Kubwa zaidi, subscribe hapo chini uwe mtu wa kwanza kupata updates za habari mbalimbali ambazo tunazipakia hapa MwanaHALISI. Siku ya leo nimekutana na mtumishi wa Mungu, ni mwanaharakati pia mkubwa ambaye amejikita katika masuala ya kisiasa na akifanya harakati zake hasa katika kukosoa na kurekebisha mambo, aidha katika masuala ya kiutawala, lakini katika masuala pia ya political development katika nchi yetu ya Tanzania. Namzungumzia Askofu Mwamakula. Nimekutana naye kwa siku hii ya leo na tuna mambo kadhaa ya kuweza kuzungumza. Mwanakondoo ameshinda, Nadhani hiyo ndio kauli kubwa ambayo tunaitumia sana hasa kwa watu wa kanisa la Moravian.
Tumfuate. Ingawa inaonekana kama ndio ni watu wa kanisa la Moravian, lakini hii ni kauli mbiu ya kiharakati ya kanisa kwa ujumla. Miaka 600 na zaidi iliyopita, wakati John Huss akiwa mwanaharakati katika kanisa la Roman Catholic aliongoza kikundi cha harakati ambacho baadaye kikawa kinaitwa kanisa la Moravian miaka ya baadaye. Lakini walikuwa wanatetea haki kupitia neno la Mungu katika jamii za Wachekia na watu wengine kule Ulaya. Kwa hiyo sasa wakati wanapigwa na kuuawa na watawala na nini, kwa hiyo wakawa wanatumia hiyo kauli mbiu. Mwanakondoo ni Yesu kwa ujumla, na yeye kwa sababu Yesu alishinda mauti, kwa hiyo watu wanamfuata Yesu. Kwa hiyo unaposema mwanakondoo ameshinda tumfuate, maana yake ni kwamba tumfuate huyu aliyeshinda. Kwa hiyo lakini ni ya harakati kwa kanisa kwa ujumla. Kila sehemu utakuta, ukienda kwenye kanisa lolote utakuta nembo ya mwanakondoo imechorwa pale.
Kwa siku hii ya leo nadhani tutazungumzia mambo kadhaa tofauti na masuala mbalimbali yanayohusiana na kanisa. Tukimzungumzia Askofu Mwamakula hivi sasa huwezi kumtenganisha na uharakati wa masuala ya kisiasa, licha ya kujikita sana kwenye neno la Mungu na kwenye wito wake. Imekuwaje hivi sasa ni mtu ambaye umejikita sana kuhakikisha kwamba kwenye masuala ya kisiasa unayazungumzia kwa asilimia kubwa sana, na pengine inawezekana hata watu wengine wakaanza kusema askofu kaacha wito na sasa amejikita kwenye masuala ya siasa. Kwenye swala hili imekuwaje askofu?
Niseme tu kwamba katika jamii yetu baada ya sauti nyingi kunyamazishwa, watu wamenyamazishwa. Unajua Mungu lazima ainue watu wa aina tofauti tofauti. Kwa wale wasomaji wa Biblia, miaka mingi kidogo iliyopita, ile miaka ya 700 kabla ya Yesu hajazaliwa, pia alitokea mtu Nabii Amos. Alikuwepo pia na mwingine alikuwa anaitwa Nabii Mika. Hawa watu wawili na Nabii Nahumu, hawa watu watatu kwa ujumla, Amos, Mika na Nahumu, wao siasa, yani unabii wao ulikuwa wa kiharakati wa kutetea haki katika mataifa ya Israeli, Yuda na yale mengine yalikuwa yanazunguka kama mataifa jumla 7 hivi. Kwa sasa ilitokea kwamba baada ya watu wengine manabii kunyamazishwa na watawala, kuonea aibu kusema na kukosoa na kukemea na kuonya, sasa jamii ilifika mahali imekosa matumaini. Lakini Mungu kwa wakati wake akawa amemuinua Amos, ambaye ukisoma kitabu chake cha Amos kile kina sura 5 kile, utakuta anaongelea harakati ambazo ni haki. Kwa hiyo mimi kwa mtizamo wangu katika nchi hii ya Tanzania, kila mmoja anajua kwamba tumepita katika kipindi kigumu na tunapita kwenye kipindi kigumu ambapo viongozi wa kisiasa wamenyamazishwa, bunge limekuwa la chama kimoja, kwa wananchi hawezi kutetewa tena, wabunge wale wa chama kimoja hawana tena nguvu za kuwasemea wananchi. Viongozi wa dini wamenyamazishwa na wameamua wenyewe kunyamaza kwa kuogopa wengine masilahi yao au ya taasisi zao. Lakini hii ni jamii na ni jamii ni ya Mungu. Mungu hawezi kaiacha peke yake. Anaweza kainua watu wawili watatu kusema, na nashukuru kwamba na mimi ni sehemu ya watu wawili watatu wanne ambao wanasema katika nchi.
Sawa sawa. Umekuwa ukiposti Articles zako mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii na hususan sana huwa unapenda kutumia mtandao wa Facebook ukitoa maelezo mengi kwelikweli, ukikosoa. Lakini kuna baadhi ya watu ambao wamekuwa wakitoa comment zao. Kuna wengine wanasema mchungaji ama askofu ameacha wito, huyu sio mchungaji, huyu ni mwanasiasa. Hii inakukata kwa kiasi gani na pengine inakupitisha kwenye ugumu wa kiasi gani kwenye kuwatumikia watu?
Wala hainisumbui sana kwa sababu wale watu wanakuwa hawaelewi. Mimi ni mtu wa maandiko, niende kwenye maandiko. Unajua hata Yeremia alikuwa pia mwanaharakati sana wakati anakosoa serikali. Watu viongozi wenzake pia wakawa wanaongea na serikali mpaka ikamkamata na kumweka ndani. Nabii Yeremia alikamatwa na kuwekwa ndani. Nabii Isaya alikiona cha moto. Nabii Mikaya alipigwa kofi na manabii wengine. Yule mfalme Ahabu aliwanunua viongozi wa dini zaidi ya 400. Akawaita ikulu yake pale, akawapa mapochopocho na vyakula na nini na nini. Semeni haya. Lakini Mikaya akasema mimi siwezi kusema mambo ambayo sio. Wakampiga na kofi kwamba usiseme hivyo. Lakini akasema. Kwa hiyo wakifikiria kwamba wakasema Mikaya wewe sio kiongozi wa Mungu, wenzako viongozi wa Mungu wako pamoja na mfalme. Sasa ndivyo hivyo, hawa watu hawaelewi kwamba huyu kwamba ameacha. Mungu mwenyewe ni Mungu wa haki. Kwa unapotetea haki unamtetea Mungu aliye hai.
Sawa sawa. Mwamakula, wewe ni chama gani? Kwa sababu watu tunakuona kwa asilimia kubwa kwenye majukwaa ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, na hasa huko umekuwa ukipata nafasi kubwa sana ya kuweza kuzungumza chochote kuhusiana na wanaharakati wako, tofauti na kukuona pengine kwenye majukwaa ya kanisa ukihubiri, lakini tumekuona kwa asilimia kubwa kwenye majukwaa na hususan mbali zaidi kwenye majukwaa ya Chadema. Na pengine wengine wanajiuliza, wanasema pengine wewe ni mwanachama halisi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Kwa nini umejikita sana huko?
Mawazo yao yanaheshimiwa ingawa sio lazima kuwa ya kweli. Wana uhuru wa kusema. Mimi sijawahi kuwa mwanachama wa chama chochote katika nchi ya Tanzania katika historia yangu. Ila wakati nasoma Azania miaka ya 80, mwishoni mwa miaka ya 80, niliwahi kukata kadi ya umoja wa vijana wa CCM miaka ya 80 mwishoni, nafikiri kwa mwaka 88, 89, 88, 89 niliwahi kukata kadi 88 nilikata kadi ya umoja wa vijana wa CCM. Ilikuwa ni lazima kipindi kile, lakini baadaye ikapotea na mfumo wa vyama vingi ukaja. Sikuendelea kuwa mwanachama wa umoja wa vijana wa CCM na sikuwahi kulipia hata kadi. Kutoka wakati huo sijawahi kuwa mwanachama wa chama chochote. Kwa Askofu Mwamakula hana chama chochote na hana itikadi yeyote, isipokuwa yeye anatetea haki, anatetea wanaoonewa, na Yesu anasema lieni pamoja na wanaolia. Watu wa Chadema nimekuwa pamoja nao kwa sababu kubwa mbili au tatu. Jambo la kwanza, wameumizwa viongozi wao, Lissu alipigwa risasi. Kwa hiyo unapokuwa karibu na watu wa namna hiyo katika kuwatia moyo, sio dhambi. Lakini wao pia wakiwa na mikutano yao wananialika, na mimi naona ni jukwaa zuri la kusemea mambo ambayo naona yanafaa katika nchi hii. Lakini pia nimekuwa karibu sana na watu wa ACT Wazalendo. Maalim Seif wakati ule anagombea, walitaka kuengua jina lake, na mimi nilikuwa askofu na pengine ni kiongozi pekee wa dini ambaye nilitumia mtandao wangu kupiga kelele, na ilisambaa sana kule Zanzibar, na Maalim Seif akaachiwa kuendelea kugombea. Na baada ya hapo Maalim Seif akawa karibu na mimi, akawa anahitaji ushauri, na nikawa mshauri, askofu mshauri wa Maalim Seif, nikawa askofu mshauri wa Tundu Lissu. Na Chadema, ACT Wazalendo wamenialika juzi kwenye mkutano wao mkuu pale wa kitaifa, nimeenda. Kwa hiyo askofu hajipeleki sehemu, anaalikwa. Akialikwa anaangalia ratiba yake, anaangalia kama kuna ujumbe wa kutoa, anakwenda.
Lakini kama akiona ratiba yake haiwezi na akiona kama hakuna jambo lolote la msingi, anaweza siende. Kwa hiyo mimi ninakwenda sehemu yoyote kwa kualikwa, lakini pia kama kuna jambo ambalo nataka kuongea na taifa, basi naona pale ndio mahali penyewe pa kuongea na taifa. Zamani waandishi wa habari walikuwa wananifuata, tunahojiana nao, wanatoa. Lakini baadaye walikatazwa wasiandike habari za Mwamakula kwenye magazeti, kwenye ma TV, kwenye nini. Sasa ndio hivyo. Kwa hiyo nikiona wakinialika, hata Chama cha Mapinduzi wakinialika kwenye mkutano wao nitaenda, ila wawe tayari kusikiliza ambayo mimi nitawaambia, sio wao waniambie cha kusema. Ndio kanuni yangu.
Unadhani kipi ambacho kinaonekana kwamba kinaweza kikawa ni kikwazo kwamba ukashindwa kualikwa na chama cha CCM, yani Chama cha Mapinduzi, na matokeo yake ukaendelea kualikwa na chama cha Chadema peke yake?
Chama cha Mapinduzi kinashika serikali, ndio kinaongoza serikali, na serikali ya Chama cha Mapinduzi ndio inayofinya haki nchini, ndio inayotesa wanaharakati, ndio inayowafunga wanaharakati. Kwa hiyo kumwalika mtu ambaye anawakemea kwamba ninyi acheni hili jambo, unahitaji uwe na ujasiri wa Mwalimu Nyerere au Jakaya Kikwete alikuwa na ujasiri wa namna hiyo pia. Sasa viongozi wachache sana wana ujasiri huo sasa hivi.
Tuzungumzie siasa ya nchi yetu hivi sasa. Kwa mtazamo wako, hali ya kisiasa katika nchi yetu ikoje?
Mabadiliko ni kidogo, angalau hatusikii watu kupotea. Vifo hatuvisikii, ukiachilia hivi vifo vya kupitia jeshi la polisi na nini na nini, ambayo ni tofauti na kipindi kile. Mabadiliko yako kidogo, lakini sio ya kushangilia sana, sio makubwa sana. Pengine Tanzania tujifunze, tusiongelee watu, tuongelee mifumo. Mfumo uliopo sasa hivi wa utawala, hata wewe Nyorobi ukienda pale ukawa rais utafanya yale yale, kwa sababu ule mfumo sio mzuri, na ndio maana tunakazana turekebishe huo mfumo. Mfumo uliopo unahitaji kiongozi wa aina nidhamu ya hali ya juu sana, kwa sababu yeye anaongozwa na ile mifumo. Na tukumbuke ndani ya Chama cha Mapinduzi pia kuna vuguvugu mle ndani. There is a struggle within the ruling party. Kuna makundi ndani ya Chama cha Mapinduzi. Wakati wa Rais Magufuli kuna kundi au makundi yaliwekwa kando. Sasa amekuja Rais Samia, yale makundi pengine mengine yameingia. Kwa mle ndani yanashindana mle ndani. Yanashindana kutoa ushauri mzuri na kutoa ushauri mbaya. Kwa hiyo nikimwangalia Rais Samia namuona ni mtu ambaye amezungukwa na makundi, na hayo makundi mengine yanatoa ushauri mbaya, mengine mzuri, lakini mengine yanalenga aingie chaka. Kumbuka kuna uchaguzi na yeye ametangaza kwamba atagombea uchaguzi, atagombea. Na sasa kwenye CCM ukitangaza kwamba unagombea na wewe ni rais, unawaminya wengine. Kwa wale wengine walioweka ndoto zao kwamba watagombea 2025, wanaona kama kwa kauli ya rais kutangaza kwamba atagombea sasa hivi inawaminya. Kwa watafanyaje? Wanapambana hali zao mle ndani kwa kutaka kumharibia na kufanya vitu viharibike ili achafuke. Ndio wanasiasa walivyo. Kwa hiyo ninachokiona kwamba mfumo wa kisiasa kwa Chama cha Mapinduzi mle ndani kuna vuguvugu mle ndani, kuna movement, kuna struggle, kuna mapambano ndani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa upande mwingine, kwa vyama vya upinzani vimewekwa lijamu, vimefungwa mnyororo, vimefungwa kitambaa kizito, haviwezi kufurukuta. Kama haviko bungeni, maana chama ni kuwepo bungeni, kama havipo bungeni haviruhusiwi kufanya mikutano ya hadhara. Viongozi wao wengine wamekimbia nchi, viongozi wao wengine wana makesi. Sasa pale inakuwa sasa ile mfumo wa kisiasa sasa hivi nasema ni tete, haujawa vizuri, ni mfumo wa chuki. Watu sasa hivi wanachukiana, yani watu hawaaminiani. Yani imefika mahali ule uadui unazidi kujengeka kwa sababu wengine wanaona ameshika dola, wanatumia dola kudhibiti wengine. Wengine wanaona kwamba hawana dola, wanadhibitiwa, kwa wanaichukia dola na wanachukia na watu wengine. Ndio ninaweza nikaielezea hiyo hali ya sasa hivi.
Okay.
Hivi karibuni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan aliwaalika pia viongozi wa siasa na wakaenda kukutana Dodoma, na akiwepo Zitto Kabwe. Lakini ushirikishwaji ama ushiriki wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema haukuwepo. Tatizo lilikuwa ni nini? Lakini pia hata ilipofika wakati Zitto Kabwe alipoomba kwamba rais afanye jambo lolote kuhusiana na kesi ya Mbowe, bado alipigwa mawe kidogo. Tatizo lilikuwa ni nini?
Hapo kuna mambo mawili. Kuna suala lile la lilo represent Zitto Kabwe, lakini pia kuna tatizo lile la ule mkutano. Ule mkutano kutoka mwanzoni kabisa mimi sikuunga mkono, mimi kama askofu. Kabla, wakati Rais Magufuli kwa madarakani, nilitumia muda mwingi na kwenye ukurasa wangu kuelimisha watu kwamba inahitaji maridhiano. Maridhiano yanafanywa na watu wakiwa huru, wakiwakilisha taasisi zao. Na kila taasisi inamchagua kiongozi wake, wanakaa pamoja, wanajadili meza moja. Alivyofariki Rais Magufuli, alivyokuja Rais Samia, tulimueleza kwamba huu ni wakati wa kuita watu kwa pamoja. Na yeye alitoa hotuba ambayo iliamsha matumaini ya Watanzania. Akasema nitakutana na viongozi wa vyama vya upinzani ili tuyajadili mambo ya nchi yetu. Sasa yale hakufanya, inawezekana watu walimshauri tofauti, yale hakufanya, lakini ghafla tunaona inakuja ofisi jeshi la polisi na msajili anaanza kuita kuwasamoni vyama vya upinzani wakutane na mambo kadha wa kadha, na yale mambo yalikuwa na ukakasi. Kwa hiyo ile jambo lile legitimacy yake, yani uhalali wa kile kikao haukuwepo, kwa sababu kama wanaharakati na vyama vikuu vya upinzani vinasema tukutane tujadiliane at equal level, alafu wewe unamtumia mdogo wako. Kumbuka msajili wa vyama vya siasa ameteuliwa, anateuliwa na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. IGP anateuliwa na rais. Sasa yale mambo yalikuwa hayakuwa mazuri. Kwa hiyo lakini Chadema walikuwa na mambo mengine. Kiongozi wao amewekwa ndani, amekamatwa, amefunguliwa kesi ambayo ina mjadala mkubwa duniani kwamba hii ni kesi ya kisiasa inalenga kudhoofisha upinzani Tanzania. Lakini pia kiongozi mwingine, wengine wamekimbia nchi kwa sababu ya hali hiyo. Sasa unaposema unawaita wale Chadema waende, nani aende akajadili? Ndio hicho kitu ambacho watu wengi wanashindwa kukielewa, kwamba wao wanasema kwamba sisi kuna jambo hili kwanza, tutaongeaje wakati kuna jambo hili, tuna maumivu haya? Ndio jambo hilo. Kwa hiyo mimi na hata nilivyokwenda kwenye ACT pale, nilitumia jukwaa ile kuwaambia kwamba kuna shida pale. Wale watu, ile kamati ile iliyoundwa kule Dodoma ile, mimi nimeiangalia ile ina makada wa CCM wamevalisha tu mavazi tu, amevaa vazi ya kiongozi wa dini, amevaa vazi, lakini ni wale wale kada wa CCM wale wale. Kwa hiyo haina legitimacy. Ndo shida hiyo, ndo usanii huo. Yaani shida ya kwa Zitto, Mheshimiwa Zitto nilisikia aliongea kule na ana haki ya kuongea kama Mtanzania, kama kiongozi wa chama chake ana haki. Lakini pengine ambayo lileta ukakasi ni kauli. Kauli za kwamba Mbowe aonewe huruma, Mbowe asamehewe, ndio zinazokwaza Watanzania. Asamehewe amefanya kosa gani? Aonewe huruma amefanya kosa gani? Ni kiasi cha kusema hii ni kesi ya kisiasa, ifutwe, huyu aachiliwe pasipo masharti yoyote, nukta. Sasa ile ya kusema aonewe huruma, maana yake huyu mtu anastahili kile anachokifanya, amekosa. Sasa hicho kitu hakipo. Kwa hiyo ndio maana hiyo litorikia hiyo kauli hiyo, maneno yale ndio watu wanahoji kwamba amekosa nini? Amefanya kosa gani mpaka aonewe huruma? Kwa jambo lipi? Ndio hicho. Kwa watu wakielewa hilo ndio inakuwa nzuri sana. Mtu akiwa mahakamani ni mtuhumiwa.
Na anakuwa hana hatia mpaka mahakama imkute akiwa na nini? Akiwa na hatia. Kwa ndio hicho. Sasa unaposema kwamba huyu tumsamee, tumuonee huruma, maana yake ya kwamba huyu amefanya kosa na kile anachokifanya anastahili.
Hatuoni kwamba pengine inawezekana mkawa na mawazo mbadala na mawazo ambayo pengine yanaweza yakawa na hoja nzito ya kuweza kufanyiwa kazi na ninyi mkapata nafasi ya kuridhika. Mkipata nafasi ya jukwaa ambalo rais yupo, mkapata hiyo nafasi ya kuweza kuzungumza tofauti na kuzungumza kwenye mitandao ya kijamii, inaweza ikawapa nafasi ya kuweza kufanya hivyo. Kwa nini tusitumie jukwaa ambalo pengine inawezekana rais akawa ameliitisha, mkafika pia na ninyi mkatoa hizo dukuduku kwa mawazo mapana na mazito mlionayo, ili yaweze ku break the point ambayo ninyi mnadhani iko sahihi?
Ninyi akina nani? Labda hapo toa ufafanuzi swali lako. Ninyi nani?
Kama Chadema.
Asa mimi sio Chadema. Kwa hiyo labda refresh sasa swali lingine sasa lije kwangu.
Okay.
Mimi siwezi kuwajibia Chadema. Siwezi kuwajibia Chadema. Mimi sio Chadema. Mimi ni Askofu Mwamakula.
Okay. Wewe ni mshauri wa watu wa Chadema pengine, na huwa pengine unakuwa nao kwa muda mrefu. Kwa swali ambalo nimeliuliza, kwa nini usiwashauri wao wakatumia jukwaa hilo kufika ili waweze kutoa mawazo yao ambayo ni makubwa na mazito kweli kweli?
Mimi ni mshauri ndio wa viongozi wa Chadema, especially Tundu Lissu alivyokuwa mgombea na nini, lakini na Mbowe niko karibu nao. Lakini siwezi kushauri kitu ambacho mimi sikiamini. Mimi kama askofu nilikuwa mtu wa kwanza baada ya uchaguzi kutoka hadharani kukataa kwamba uchaguzi ule umeharibiwa. Nikasema huu hakukuwa na uchaguzi, uitwe uchaguzi mwingine wenye tume huru. Huo ndio ulikuwa msimamo wangu. Kwa hiyo Chadema walivyokuja kukataa, walikuja kukataa baada yangu kukataa. Kwa mimi ndiye nilikuwa wa mtu mstari wa mbele kama kiongozi wa dini kwamba watu wajadiliane wakiwa katika uwanja sawa, wajadili mambo. Ndiyo mtizamo wangu. Sasa mimi naweza nikamshauri mtu kile ambacho ninakiamini mimi. Ile modality ya kuitisha mkutano kule Dodoma, mimi niliandika kwenye ukurasa wangu kupinga, sikubaliani na hicho kitu. Kwanza msajili, kwanza ilikuja polisi, jeshi la polisi liwakusanyishe vyama vya siasa. Mara msajili. Sasa wale watu hawana locus standi, yani kisheria hawana pa kusimamia kufanya yale waliokuwa wanayafanya. Na hata mkutano ulivyokuwa, ile composition ile imeteuliwa na msajili wa vyama vya siasa. Na wale Chadema ambao nawasema wamemlalamikia msajili wa vyama vya siasa katika mambo mengi, kwamba yule ni refari ambaye anafunga mikono watu wengine, wengine anasema chezeni huku mkiwa mmefunga mikono, wengine wamelalamikiwa. Kwa hiyo amekosa political legitimacy, uhalali wa kisiasa wa kufanya kile kitu amekosa. Sasa ukiwaita watu katika mazingira ambayo hawakuamini, hiyo ni ngumu. Kama rais mwenyewe alivyosema kwamba nitakutana hao watu, angefanya vile tungemuelewa. JK Kikwete aliwahi kukutana na wanasiasa na viongozi kipindi hicho. Lakini sasa lingine ambalo liko kubwa zaidi, iangalie hiyo kesi ya Mbowe, ambao hata jumuiya ya Ulaya, jumuiya ya Umoja wa Mataifa, hata Marekani, jumuiya zote ya European Union, hata Uingereza, zote zimesema hii ni kesi ya kisiasa. Kwa hiyo hebu maliza hili jambo kwanza, ndipo tuweze kufanya nini? Tuweze kuongea. Hawa watu wanalia, wamefiwa, alafu unasema njoo njoo tucheze dance. Hawatakuelewa. Hawatakuelewa.
Umeizungumzia kesi ya Mbowe. Wewe ni mwanaharakati ambaye mara nyingi tumekuwa tukikuona ukienda mahakamani ama ukihudhuria mahakamani kushuhudia kesi namna inavyokwenda.
Kuna baadhi ya kiongozi mmojawapo ambaye ni Wilbrod Slaa amesikika akisema kwamba yeye hawezi kwenda kwa sababu watu wengi wanatumia fursa hiyo katika masuala ya kisiasa na kujikuza kisiasa. Hili wewe mtazamo wako ni upi, na wewe unapokwenda ni sehemu ya kujiimarisha pia pengine katika uharakati wako na masuala ya kisiasa pia?
Daktari anakwenda kutibu wagonjwa hospitalini. Na kama kuna eneo ambao unaona kuna ugonjwa sugu, basi resources zote, rasilimali zote zinawekezwa pale na madaktari wanakwenda. Tuchukulie labda kipindupindu kimeibuka labda Katoro kule Geita. Kwa hiyo serikali itawekeza nguvu zake zote kwenda kutibu, madaktari kwenda pale. Mimi ndio ni mwanaharakati wa kutetea haki. Na bahati nzuri wakati Mbowe anakamata tulikuwa naye Mwanza. Tulikuwa nakula naye chakula, nilivyotoka mimi nilivyoacha ndo akakamatwa nyuma yangu. Na nimelifuatilia ile jambo sana, ndani na nje ya nchi nimelifuatilia. Mtizamo wangu mimi ni kwamba ile ni kesi ya kisiasa, wale watu wanaumizwa. Na Yesu ambaye mimi ninamwamini anasema lieni pamoja na wanaolia. Kwa hiyo mimi kwenda pale kuonana Mbowe akisikiza kesi yake ni sehemu ya faraja. Sihitaji kwenda kumfariji Rais Samia. Yeye yuko Ikulu. Yeye anakula mema ya nchi, hahitaji faraja yangu. Akihitaji, mbona siku ile alikuwa na birthday, walikwenda viongozi wa dini lukuki pale, akinong'ona tu atakwenda. Lakini Mbowe hata kama akihitaji, nani atakwenda? Watu wanaogopa, wanamkimbia. Kwa hiyo nahitaji kiongozi jasiri wa kiroho kwenda kuangalia kuwa niko pamoja, nasikiliza. Kwa hiyo kujiimarisha kijamii, ningependa kujiimarisha kijamii, pengine ningetaka kujiimarisha, ningekuwa nabembeleza kuwa karibu na rais. Huwezi kujiimarisha kuwa karibu na mtu ambaye ukiwa naye unaweza kuunganishwa na wewe kwenye kesi hiyo. Huo utakuwa ni ujinga. Hakuna mtu ambaye anaweza kujiimarisha kwa kujiingiza motoni. Kuwa karibu na wale watu ni kujipaka kinyesi. Kuwa karibu na wale watu ni kukaribisha mishale. Kuwa karibu na wale watu ni kuchimbwa, kila mahali unakaribishwa kuchimbwa. Kwa hiyo watu waendelea kusema. Sasa kwa habari ya Slaa, nimemsikiliza. Yeye Slaa ni mwanasiasa, Dr. Slaa ni mwanasiasa. Kwa hiyo naye ameongea kisiasa tu, lakini amekosa pointi moja. Yeye anasema anachukizwa na watu wanaposema Mbowe si gaidi. Anataka kwamba yeye ni mtu wa principle, si mahakama ifanyeje. Lakini mahakama hiyo inasema kwamba sheria za nchi zinasema hivi, sio sheria za nchi zinasema hivi, mtu yoyote hana hatia mpaka pale mahakama imemkuta kuwa ana hatia. Kwa Mbowe hana hatia. Kwa wale wanaosema Mbowe sio gaidi, ugaidi si ni hatia? Hajakutwa na ugaidi, sio gaidi. Kwa na mimi nasema Mbowe sio gaidi, mahakama haijamfanya kuwa gaidi. Kwa sasa Slaa anapoongea kwamba anachukizwa na watu wa namna ile, usishangae ndio maana amemshambulia. Alitaka waseme ni gaidi. Lakini katika hali ya namna hiyo, na wenyewe wako huru kusema kama yalivyokuwa yuko huru. Kwa hiyo mimi nakwenda mahakamani kama Mtanzania, jambo la kwanza. Jambo la pili, ile kesi ni kesi ambayo katika historia ya nchi imebeba hisia za Watanzania. Kwa viongozi wa dini, kama mabalozi anakwenda kusikiliza, kwa nini viongozi wa dini tusiende tukaisikiliza ile kesi? Na nimeona pale, ninaona jinsi mawakili wa pande zote mbili wanavyohangaika pale, ninaona jaji anavyohangaika pale. Ni kesi ya kisiasa ile, na mimi ningesema hivyo kwamba ni kesi ya kisiasa.
Bila shaka umekuwa ni mtu ambaye unakutana pengine unakwenda kumtembelea sana Mbowe, na unapopata nafasi ya kuzungumza na Mbowe kama mtu ambaye umekwenda kumtembelea kumjulia hali, nini hasa anazungumza na nini matazamio yake hasa kuhusiana na kesi hii?
Mbowe aliongea kabla, lakini nimeongea naye mara kadhaa. Nimewahi kumuona gerezani.
Mahakamani nimewahi kuongea naye kwa kumsalimia na kumwombea pale nafasi inapopatikana, ingawa sio sana, lakini tume exchange notes. Mimi ni askofu, niko on record na nina notebook, nina note karatasi ya Mbowe ambayo recently maybe 3 weeks ago, wiki 3 zilizopita, ambayo ameandika kwa maandishi yake na kwa mwandiko wake, akisema tu, akiweka msimamo wake katika yale yanayompata. Hiyo ni iko kwenye Facebook, watu wameiona. Lakini Mbowe ambaye watu wanamsema kwamba sijui asamehewe, ambaye anasema aonewe huruma, yeye anasema hivi, yuko tayari kukaa kule miaka yote, lakini hayuko tayari kumpigia magoti mwanadamu kwa sababu ya kutetea haki. Huyo ndio Mbowe ambaye mimi naweza nikasema kama askofu. Anaamini kwamba yuko pale kwa sababu anatetea haki. Kwa hayuko tayari kupiga magoti kuomba kwa mwanadamu kwa mamlaka yoyote ile kwamba sasa nimekaa huku nimekoma, naomba mnisamee. Hayuko tayari kununua uhuru wake kwa njia hiyo. Huyo ndio Mbowe. Lakini pia mimi kama askofu namuona Mbowe kama alivyotoa notisi yake, alivyoniambia kwamba tupambanie nchi yetu, tuweke mfumo wa utawala ambao utazuia wachumia tumbo kuendesha mambo kama wanavyotaka. Huyo ndio Mbowe. Anatamani kuona katiba mpya katika nchi hii. Anatamani kuona mfumo wa uendeshaji na tume huru ya uchaguzi Watanzania wapate. Huyo ndio Mbowe. Lakini sio Mbowe yule ambaye watu wanasema kwamba tumuonee huruma asamehewe. Hicho kitu labda kama anawaambia watu wakati, lakini nikiwa mimi hapa Mbowe nikiongea naye simuoni kama anaona kwamba amekosa sasa aonewe huruma wasamehewe. Anaona yuko pale kwa sababu ya mambo ya kisiasa.
Tumeona viongozi wenzako wa kidini ambao wamekutana siku ya jana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan Ikulu ya Dar es Salaam. Wamezungumza naye mambo kadhaa, mojawapo likiwemo wameomba watu atumie ama katika kesi ya Mbowe kutumike busara ya kuweza kumwachia huru. Lakini mbaya zaidi pia wewe hatuja kuona ukiwa miongoni mwa watumishi ambao wamekutana na rais, hukupata mwaliko. Na je, hiki walichokiomba kwamba busara itumike, mtazamo wako wewe unauonaje?
Ni kweli sikupata mwaliko, na huenda ningepata mwaliko ningeangalia pia nafasi yangu. Jana nilikuwa na vikao vya maandalizi ya mkutano mkuu wa Injili hapa, nilikuwa na wageni kutoka Canada, kwa hiyo nimetumia muda huo. Kwa huenda hata ningealikwa, huenda pengine nisingeenda, kwa sababu mimi likija swala la Injili na mambo mengine naangalia. Viongozi wa dini wana nafasi ya kuonana na kiongozi wa nchi, na kiongozi wa nchi ana nafasi ya kuonana na viongozi wa dini. Jambo moja tu katika kesi ya Mbowe kwamba itumike busara. Mtizamo wangu ni tofauti kidogo, na huenda ningelionana na Rais Samia ningepata nafasi ya kuongea, huenda ningeongea jambo kwa mtizamo tofauti, sio kidogo zaidi, kwa maana ya kwamba unapomwambia mtu atumie busara kutatua jambo, mara nyingi lile jambo ambalo kisheria na kwa mujibu wa katiba ya nchi halijawekwa sawa sawa, yaani ni jambo ambalo halieleweki sawa sawa. Katiba haimuongozi mtu, sheria haiongozi mtu, mfumo haimuongozi mtu. Kwa hiyo inahitaji sasa hekima ya yule kiongozi, kwa sababu vyombo vyetu, taratibu zetu na sheria zetu ziko kimya. Kwa pale inahitaji hekima ya yule kiongozi katika jambo hilo. Lakini katika jambo la Mbowe, katika kesi ya Mbowe, katika mambo haya, Lile jambo liko wazi. Liko wazi. Liko wazi. Unajua, wakati mwingine mimi nilikuwa nampenda Yohana Mbatizaji. Yuko mbele ya Herode. Herode alikuwa anatisha. Yuko mbele ya Herode, ambia wewe Herode, hii kitu hii umechemsha. Herode akaondoka na kichwa chake. Namkumbuka Mikaya. Yuko mbele ya mfalme Ahabu, anatisha. Amezungukwa na manabii 40. Nini jana walioenda wachache hawa? Ahabu manabii 40. 400, sio manabii 400 wa nchi. Wako pale na majoho yao, wanasema uishi milele mfalme, nenda tu katika hili, tuko sawa na wewe. Mikaya amekuja huko, sio akupewa taarifa yeye. Mikaya hakumpa taarifa. Sasa rafiki wa mfalme alikuwa anaitwa Yehoshafat, alikuwa mfalme wa Yuda, yule alikuwa wa Israeli. Ameenda pale. Sema hawa mbona wanakupaka mafuta tu? Yaani viongozi wa dini ndio wako hivi, hakuna wengine. Sema kuna kajamaa fulani yuko kakorofi kala tujakapata na mwaliko. Sema usiseme hivi, hebu uite. Kale kajamaa kamekuja. Wale wanamwambia wewe usifanye hivi, akaambia mimi nitamwambia la Mungu. Akamwambia pale mfalme. Mfalme, ili kitu hii unaingia chaka, achana hii, achana. Mfalme akaagizwa apigwe makofi, ile jamaa akawekwa ndani. Na akamwambia hutaishi wewe, unaondoka. Kwa hiyo jamaa kimbunga jobo kikamchukua, akaondoka yule mfalme. Mimi namwadimaya Yesu. Yesu akawa anaongea na hubiri, wamekuja watu wa usalama wa taifa pale wanamtisha tisha, wamekuja na viongozi sasa, wamekuja na viongozi wa dini. Wanamwambia Mafarisayo, si ndio viongozi wa dini, ndio maaskofu wa kipindi kile. Wanamwambia Yesu, Herode anataka kukukamata, acha usiongee mambo, ondoka. Akasema mwambieni mbweha yule. Mimi nafanya hapa na kesho nipo na endelea na safari. Viongozi wa dini, tufike mahali ukiwa mbele ya mfalme, usimtukane mfalme, usimdhihaki mfalme, usimkejeli mfalme, lakini mwambie ukweli mfalme. Yaani bahati nzuri wale viongozi wa dini walioenda na waheshimu sana, lakini mwambie ukweli mfalme kwamba mfalme, Mheshimiwa Rais, suala hili linaonekana ni la kisiasa. Suala hili umma ulio wengi wa Tanzania hauko pamoja na ninyi serikali. Suala hili jumuiya ya kimataifa haiko pamoja na ninyi serikali, na imewaambia swali la Mbowe. European Union imewaambia, Marekani imesema, Uingereza imesema. Suala hili Mungu hayuko pamoja na ninyi, na sisi hatuko pamoja na ninyi. Muachieni huyu mtu bila masharti yoyote, nukta. Janani Luwum, askofu mkuu wa Uganda, alimwambia Idi Amin. Of course, Idi Amin akaondoka na kichwa chake. Sasa ukiwa kiongozi wa dini, usiogope mtu kuondoka na kichwa chako. Liseme. Sasa unaposema kuzunguka kuumba maneno itumike busara, maana yake ni kwamba yule mtu ile jambo inayo manage yale mambo hajakaa vizuri. Kwa inahitaji tu hekima ya rais. Hiyo sio hekima ya rais. Lile jambo liko wazi. Yeye ni mwanasiasa, ni kiongozi wa chama kikuu cha upinzani, aachiliwe huru bila masharti yeyote. Nukta. Na ndio hilo mimi ndio ningemwambia rais.
Askofu, kwa mazungumzo hayo au kwa mtazamo wako huo, inamaanisha sasa unaungana na kauli ya rais ambayo alizungumza akiwa BBC, akasema kwamba tuiachie mahakama kuhusiana na hatima ya Mbowe. Mtazamo wako uko sawasawa na kauli ya rais?
Rais aliongea mambo mengi siku ile, na nisingependa kurudi kwenye mambo yake kwa sababu mengine niliyatolea ufafanuzi wakati ule ule. Kumbuka neno langu la kusema kesi ni ya kisiasa. Na hili nataka niliongee bila kumung'unya maneno. Bunge la Tanzania haliko huru. Haliko huru. Mahakama ya Tanzania na sasa hivi kuna hisia kubwa sana kwamba pia haiko huru.
Kuna mambo mengi. Nakumbuka jaji mkuu wakati anaongea hivi karibuni, anawaambia watu wa mahakimu na majaji kwamba mnapohukumu kesi muangalie mazingira ya nchi inavyokwenda. Sasa ile anaongea jaji mkuu. Unaposema muangalie mazingira ya nchi inavyokwenda, uangalie mtizamo wa rais, uangalie mtizamo wa chama tawala. Ndivyo ilivyo. Kwa maana yake pale ni kwamba sisi wanaharakati, sisi watetezi wa haki na baadhi ya viongozi wa dini ambao msimamo wetu haujayumba katika hili, tuna hofu kwamba siasa pia inaweza ikatumika katika kutoa hukumu ya Mbowe. Hebu chukulia mfano, ile kesi imesikilizwa, mashahidi wamekuja miezi 5 kwa ajili ya kufanya nini? Kwa ajili ya kutoa hukumu. Lakini scenario ya hukumu ile, uamuzi ule unasomwa ndani sio dakika 45, sio saa moja. Yani si umenielewa sasa. Kwa hiyo ile pia iliacha maswali mengi sana. Mahakimu na majaji ni watu kama sisi, lakini mamlaka inayowateua ikiamua kushinikiza inaweza ikafanikiwa. Kwa hiyo kusema uachie mahakama iwe huru, maana yake dola iachie kushinikiza mahakama, maana yake dola iliachie bunge. Kwa hiyo hata majaji na mahakimu kuna hisia kwamba unajua CCM ni chama dola, is a state party, ni chama dola. Kwa vyama dola vyote vina sifa moja, katika kila eneo ina makada wake. Kwa hiyo usishangae pia ndani ya CCM, ndani ya mahakama mle kuna makada wa Chama cha Mapinduzi. Ndani ya majeshi kuna makada wa Chama cha Mapinduzi. Si uliona tume huru ya uchaguzi, jeshi akaanza kugombea, akaenda kugombea urais kwa Chama cha Mapinduzi. Lakini alikuwa tume huru ya uchaguzi. Alikuwa kwenye, sio tume, alikuwa kwenye tume ya uchaguzi. Anasimamia uchaguzi. Baadaye anakuja kujitosa kugombea kwa chama. Alikuwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi kwa muda mrefu. Wako watu ndani ya usalama wa taifa ni makada wa CCM. Hata katika vyombo hivi vya maamuzi wako watu ambao ni makada, kwa wanaenda kwa interest zile. Kwa hiyo tuna safari ndefu sana. Unaweza ukamlaumu jaji, lakini hujui miiba inayofanya nini, inayomzunguka. Tufike mahali kama serikali itaitapika bunge, kama serikali itaitapika mahakama, kama serikali itaitapika jeshi la polisi, kama serikali itamtapika msajili wa vyama, wawe huru kwa mujibu wa katiba na sheria za nchi iliyopo. We could be better. Tunakwenda mbali, tutafanya vizuri.
Tumemwona rais hivi sasa hapa kati amekutana na Lissu kule Ubelgiji, na kuna baadhi ya mambo amezungumza na Lissu akayazungumza. Je, ni sehemu unaona kwamba rais anatafuta suluhu ya kuhakikisha kwamba sasa mambo yanakwenda vizuri, na unadhani kwamba huu ni muda mwafaka kwa Lissu pamoja na Rema na wengine ambao wako nje ya nchi kwa sababu ya masuala ya kisiasa kurejea nchini kwa ajili ya kuendeleza na mapambano ya maendeleo ya kisiasa katika nchi yetu?
Lissu wakati anaondoka nchini tulijadiliana naye. Hali yake ilikuwa mbaya sana. Alitishiwa, yani tishio lilikuwa imminent mpaka kimbilio barozini. Na baada ya kuongea naye mchakato wa ndani kabisa, akina Mbowe kipindi kile baada ya uchaguzi, kumbuka nao walikamatwa, kulikuwa na kesi kesi pale. Viongozi wote wa upinzani.
Mazingira kama yale, baada ya kujadiliana, ndio ilibidi nichukue jukumu mimi kuutangazia umma wa Tanzania kwamba maisha ya Lissu yako hatarini. Kweli nilitangaza, nilikuwa wa kwanza kutangaza. Na tukashauriana kwamba Lissu aondoke. Na ilikuwa ni mwafaka wakati ule kuondoka. Na Lissu hakuwa wa kwanza kuikimbia nchi. Hata Yesu aliwahi kuikimbia, Yesu aliwahi kukimbia Misri, alikimbilia Misri. Na mama yake Mungu akamwambia ondoa mtoto utamuua. Kwa hiyo watu wengi wanakimbiaga nchi, lakini wakati wanarudi. Yes, Lissu anatakiwa kurudi, atarudi. Tumeongea naye, anajiandaa kurudi. Na ameniambia pia kwamba Lema pia atarudi. Kwa na hao wengine watarudi akina Wenje. Lakini mimi sasa kwa sababu naongea na Lissu, anarudi. Anarudi kwa ajili ya masuala. Lakini maongezi ya Lissu na Samia Suluhu Hassan, na Rais Samia Suluhu Hassan. Kwanza niliona statement ya Zuhura Yunus, katibu wa rais, ilieleza wazi walichokiongea. Excellent. Lakini pia Lissu aliongea yale walioongea. Kwa yale maongezi yalikuwa ni afya. Ndicho ambacho kiliombwa toka mwanzo kwamba rais anapokutana na viongozi hawa vyama vya siasa waongee mambo yaliyopo. Kwa Lissu akaongea yale mambo. Na yale aliongea Lissu yale hayakuwa ya kwake. Ni yale ambayo yamekuwa sisi tumeyaongea muda mrefu sana, tunaendelea kuyaongea na chama chao ndio msimamo wao. Kwa hiyo kwanza ilikuwa ni neutral ground. Rais alikuwa kule, yuko nje ya nchi. Sijui kama alishinikizwa, sielewi, kwa sababu rais yuko hapa hajaongea na kina Mbowe hapa, lakini anakwenda kule, anakwenda kuongea. Sasa sijui, inawezekana pengine kule alikuwa huru zaidi. Mimi naona ni ukomavu kwa rais. Rais kama rais amesema yeye hana shida na Lissu. Na kweli si alienda kumuona kule Kenya wakati Lissu anaugua. Amesema hana, anasema ni kaka yake, ni mdogo wake, hana shida. Lakini of course Lissu aliongea mambo ya kitaasisi, ya nchi, mambo makubwa yale aliongea. Kwa hiyo ifike mahali wale wanaomshauri rais wamsaidie kutimiza baadhi ya mambo. Na hili jambo naliunganisha kidogo na swala la Ukraine. Matatizo, ugomvi wa Ukraine na Urusi ni masuala ya Ukraine wenyewe. Ukraine mle ndani wana misimamo tofauti. Kuna watu ambao wanaegemea upande wa Kirusi na kuna watu ambao wanaegemea upande wa magharibi wa NATO. Na uchaguzi wa Ukraine ukifanyika, zile kula hazishindani sana. Ndio maana inafikia mahali wakati mwingine umma unaingilia kati. Kwa wale watu wako 50-50 mle ndani. Sasa ile wale wa Ukraine wangekaa pamoja wakajadiliana kwa misuguano mikubwa mle ndani, wangekuwa na umoja kama Ukraine, Urusi asingepata nguvu. Sasa Urusi amepata nguvu kwa sababu ndani ya jeshi la Ukraine kuna watu ambao hawamtaki rais. Na ndio maana Putin anawaambia kwamba, anawaambia jeshi mtoeni rais. Maana yake ana majenerali mle ndani ambao hawamtaki rais. Lakini pia nchi za magharibi hizi kama Ukraine ingekuwa pamoja zisingeungana, zisingeingia mle ndani. Kwa hiyo utakuta zile nchi zinatafutana. Urusi anawatafuta magharibi, Marekani anawatafuta Uingereza, hiyo. Na Marekani wenyewe anamtafuta Urusi. Kwa hiyo ka Ukraine pale kamekuwa tu ni mbuzi wa kafara pale. Sasa nakuja Tanzania. Tanzania hii, hivi vyama hivi, kule Zanzibar kuna ACT. Lakini kwa Tanzania bara kuna Chadema na CCM. Hivi vyama vina nguvu kubwa kubwa. Na Chadema ina washabiki wengi sana. Sasa hawa watu wakiwa wanajadiliana kwa kuheshimiana na kufikia maamuzi kwa pamoja, nchi yetu itafika mbali. Lakini akatokea mmoja akasema huyu hafai, mimi nitamuumiza.
Wale wale unaotumia kumuumiza watakugeuka wewe, watakuumiza wewe. Haya yanayoendelea yasiporekebishwa, future CCM haiko sio ya kudumu. Kwa sababu wao wenyewe watazofishana mle ndani. Na future Tanzania haitakuwa ya kudumu. Kwa sababu itafika mahali watu wakiminywa maji, unajua maji ukiyazuia sehemu yatatafuta tu yatatoka. Kwa watu wakiminywa, unawaminya kila kitu, wataanza kuingia njia nyingine ya kukushughulikia. Sasa mimi kama askofu naongea haya, nchi yetu isije kufikia mahali huko. Tukae kwa sasa tuweze kujadiliana namna ya mfumo mzuri wa kuongoza nchi. Sasa CCM wanisikilize, watawekeana sumu. Kwa sababu mfumo huu unajenga udikteta ndani ya chama chao, ya kwamba rais aliyeko madarakani hapingwi kwa lolote lile, na ana nguvu kubwa ya kijeshi, hawezi kumpinga. Vyama vya upinzani vimenyamaza, na wenyewe anataka kuongoza mle ndani, lakini rais amesema na kuambia watawekeana sumu, wataanza kuuana wale jamaa. Sasa ili kuepusha hilo, tuweke tume huru ya uchaguzi, tuweke katiba ambayo inakubalika na Watanzania wote, ambao wote tutaiheshimu. Rais akimaliza muda wake aheshimiwe kama rais. Sio akimaliza muda wake aanze kutafuta njia ya kukimbia kwa sababu aliwaumiza watu. Ndio mambo hayo sasa ambayo tunaogopa sana. Sisi wengine tutaendelea kusema, hata nikibaki kuwa peke yangu katika nini, nitasema mpaka mwisho.
Kwa dakika chache sana, unadhani ni busara sasa kwa wabunge wale wateule 19 kutoka chama cha Chadema kwenda bungeni, ni busara kwamba watolewe sasa hivi rufaa walioikata wao, kwamba ni busara watolewe bungeni ama ni busara kuwaacha wakamalizia kipindi chao?
Bahati mbaya sana na ni bahati nzuri, mimi nilisema uchaguzi ule sikuukubali. Kwa hiyo lile bunge mimi niona kwamba limeingia kwa kupora uchaguzi, halikuwa na legitimacy. Kwa hata hawa wabunge wenyewe wamekwenda kuungana na watu ambao na bunge ambao halina legitimacy. Na ndio maana hata utaratibu wao haukufuata sheria. Bahati mbaya wanaumia wale wabunge. Wale wabunge ni kama Ukraine. Vita vya Urusi na Marekani vinaiumiza Ukraine. Vita vya Chadema na CCM vinawaumiza wale wabunge. They are caught, wamekamatwa katikati. Aliyewaingiza ndo anajua. Mimi swala la wale haliniumizi sana. Ni jambo dogo sana kuliko mambo makubwa katika nchi hii. Tungelikuwa na katiba inayoruhusu tume huru ya uchaguzi, wale wa dada, wale wa binti, wale wa mama wasingeingia katika jambo lile. Kwa hiyo mimi kikubwa kabisa kabisa, tungeanza na katiba na tume huru ya uchaguzi. Watu wakawa na uhakika kwamba uchaguzi ujao utasimamiwa na tume huru. Haya mambo madogo ni madogo sana. Lakini masuala ya rufaa ya Chadema na nini tuwaachie Chadema, kwa sababu wao ndio watakaofanya. Wakinialika kwenye baraza lao nitakwenda kuwasikiza nafanyaje, lakini ni mfumo wa. Lakini kama watu walifukuzwa na chama chao na kamati kuu, sijaona sana wale. Ile ilikuwa ni vita baridi tu vya Ndugai na Chadema na nini. Sasa busara yangu mimi, pasipo kuwaongelea wale wabunge wa hainisumbui mimi. Hakuna Mtanzania ambaye hajui swala la wabunge. Hata asiyeenda shule. Binti yangu mimi ni mdogo tu. Ni mdogo kabisa, anajua. Lakini ndo ile ile, hatuna watu katika nchi hii wa kumwambia rais kwamba hiki unachokiona ni rangi nyekundu, sio nyeupe.
Hatupo. Hatuna watu wenye kaliba ya kusema jambo hilo. Na ukisema jambo hilo na mwingine akaunga mkono katika jambo hilo, mbona watu wanaachia mambo? Sasa ngoja niseme hili jambo. Nimelisema, ngoja niseme hili jambo. Kama mtu kuna jambo anatakiwa alifanye. Hivi unajua mahali pazuri pa kuongea sisi Wabantu ni kwenye chakula. Hata Yesu aliongea mambo mazito kwenye chakula. Viongozi wa dini walialikwa na rais kwenye birthday. Ndio ulikuwa muda wa mwafaka wa kumueleza kwenye birthday yake kwamba uishi milele mheshimiwa rais. Lakini huku kitaani huku mambo husomeki. Huu unaonyesha hii alama hii ya msalaba huu. Huu msalaba nasema uwe tayari kufa kwa kuongea ukweli. Na rais, umeona mbona spika ameropoka pale akaachia kiti? Dakika moja tu. Rais ile taasisi na mamlaka. Dakika moja tu spika kalopoka mambo yake pale kaachia kiti. Sasa mambo ana mamlaka ndani ya sheria ya nchi hii. Kwa lile jambo, kama tunahitaji maridhiano, tunahitaji tuongee zaidi. Tuongee zaidi. Lakini kwa sasa hivi lile bunge sasa hivi sio la kuliongelea sana, kwa sababu lile bunge ni mtoto aliyeharibika. Tumwache tu. Lakini tuongee bunge lijalo tunafanyaje? Mimi ndio concern yangu kwa sasa hivi. Kama rais au baadaye watu wakatumia busara kwamba mimi najiuzuru, tufanye uchaguzi wa huru na wa haki, hilo ni swala lingine. Lakini sitegemei mambo hayo kutokea kwa Tanzania. Rais atamaliza muda wake na ile bunge itamaliza muda wake. Sasa tugange siku hiyo ya uchaguzi ule. Tuone kuna tume huru ya uchaguzi. Tuone mambo ya mfumo wa vyama vingi ya nini mwenye msajili wa vyama. Tuone serikali ilitapike jeshi la polisi. Jeshi la polisi asiwe tayarishi wa kumwambia kamata yule mwanasiasa, anamwambia kamata mwanasiasa mwenzake. Lakini pia tuone mahali ambapo sisi watu wa kawaida tuwaunge mkono viongozi ambao wanasema kweli.
Ni namna gani ulitiwa nguvuni na jeshi la polisi wakati ule wa vuguvugu la harakati ya kudai katiba mpya?
Nilitiwa nguvuni mara mbili, hapa Dar es Salaam nyumbani na kule Mwanza. Nyumbani Dar es Salaam kilikuja kikosi cha watu wengi, hawakuvaa uniform. Walikuwa tu wamevaa kawaida na magari yao. Wakaizunguka nyumba yangu, walianza kunifanyia surveillance muda mrefu, wakaja kuzunguka nyumba yangu, wakanikamata. Lakini sikuwa naogopa. Nimeenda, wakasema naenda kwa Mambo Sasa, nikaenda kwa Mambo Sasa, nikamkuta Mambo Sasa amejaa na watu wake pale na vyeo. Mambo Sasa akaanza kunifokea. Huku ameniambia kwamba unaitwa kwa mashauriano. Mambo Sasa akaanza kunifokea. Mimi nikaa namwangalia. Nikamwambia Mambo Sasa, mimi nimeitwa kwako kwamba tuongee. Sasa wewe naona nifokea, endelea. Lakini nimwambia haya naongea mtakuja kukumbuka.
Alikuwa anakufokea kwa lipi?
Ananifokea kwamba wametumia nguvu kubwa sana kunyamazisha nchi au watu. Sasa mimi nataka kuwaleta watu barabarani, hao wapinzani walitaka kuingia si barabarani wapi, wao wametumia nguvu kuwanyamazisha, mimi nataka kuwainua na nini na nini. Kwa hiyo ndio hivyo. Lakini Mwanza nilialikwa kwenye kuongea kwenye kongamano la katiba. Ilikuwa mkutano uanze nafikiri saa 4. Mimi nikawa hotelini, tuko na Dr. Lwaitama, nikawa hotelini. Nimepelekwa hotelini, mimi Mwanza sijui. Nimevaa kama hivi, najiandaa na mapema kabisa. Huwa mimi nikiwa na mikutano mikubwa navaa mapema kabisa, najiandaa. Oh, nikashangaa tu wamekuja polisi Sasa wale walikuja wamevaa risasi kifuani, kila sehemu na vyeo. Ana defender 3 na gari za kiraia 2. Alafu defender zingine 2 zilikuwa zimeziba barabara kama ni feeders kama 5. Wamevaa marisasi. Mtu mwenyewe yani hata mimi kilo zangu hazijawahi kufika 50 toka 60, hazijawahi kufika 60 toka nizaliwe. Yani kilo zangu mimi si 56 sio ngapi. Hata wamekuja wamenivamia asubuhi si saa 1, wamenivamia chumbani kwangu hotelini. Kwa hiyo sasa nikajiuliza, kama unamvamia askofu akivaa vile hotelini, je, hao wengine inakuwaje? Kwa hiyo ndio hivyo. Bahati mbaya sana hawa polisi wenyewe hata kunijua, wananisoma tu kwenye mtandao, wakawa wananishangaa tu. Nimefika kituoni pale, wengine wakaanza kuomba kupiga picha na mimi. Tupige picha basi, ngampigeni. Kwa hiyo tukapiga picha na polisi hao wenyewe hawa wananiombea sana tufanikishe hii jambo, kwa sababu na wenyewe wako katika hot soup. Wakubwa ndio pengine wanafaidika, lakini hawafaidiki haya mambo.
Ilikutia hofu kiasi gani, na pia imekuonesha picha gani pengine kwa washirika wako kanisani kwako?
Kwa sababu mimi si watetei washirika, mimi natetea Watanzania. Haikunitia hofu. Wito wangu ni wa kusema kweli mpaka kufa. Haikunitia hofu kwa sababu kufa naweza nikafa hata nikiwa usingizini. Lakini niliona kwamba kumbe serikali ya Tanzania inaogopa sana kusema katiba mpya. Yaani inaogopa kweli kweli. Sasa najiuliza kwa nini inaogopa? Sasa inaonekana nchi hii inatawaliwa bila haki kwa muda mrefu. Kwa wanaogopa kwamba katiba mpya ikija kuna watu watapoteza mamlaka na vitu kama hivyo. Lakini nijifunza kuna watu wananipenda. Wako maafisa, sihitaji kutaja, makubwa kubwa kabisa kabisa, niliongea nao wa polisi kwa njia tofauti tofauti, wananitia moyo. Wako pia wanasiasa ndani ya Chama cha Mapinduzi wananitia moyo. Wako maaskofu wengi tu wananitia moyo. Wanajadili kwenye vijiwe vyao. Na bahati nzuri nimeishi katika nchi hii, nimefundisha wanafunzi, nimehudumia wanafunzi kwa miaka 18, nimefundisha chuo kikuu kwa miaka 9, nimezunguka sehemu mbalimbali. Kwa kila idara ya nchi hii, kila taasisi, kila kanisa, na nina watu ambao wananiuma sikio, wananiambia. Kwa njia namna hiyo namshukuru Mungu kwamba ninachokisimamia kinaungwa mkono na watu wengi. Kwa hiyo ndio inanipa nguvu ya kusonga mbele.
Nikushukuru sana.
Asante.
Watajie majina yako yote.
Ni Askofu Emmaus Bandekile Mwamakula. Mimi ni askofu mkuu wa makanisa ya Moravian ya Uamsho Tanzania na Afrika Mashariki, lakini pia ni askofu, ni mwenyekiti mwenza wa makanisa ya Moravian ya Uamsho duniani, World Fellowship of Moravian Revival Churches, nikisimamia kizio cha Kusini Afrika na nini na nini.
Nikushukuru sana.
Asante sana Nyorobi, ubarikiwe.
Mtazamaji wa MwanaHalisi, tumekuwa na wakati mzuri sana wa kuzungumza na Askofu Mwamakula, na amezungumza mambo mengi sana hasa yanayohusu na masuala ya uharakati wake katika masuala ya kisiasa, na amezungumza mambo mengi kuhusiana na ustawi wa nchi yetu ya Tanzania kisiasa. Nikutakia wakati mwema. Kikubwa subscribe hapo, kwa sababu tupo kwa ajili ya kukuletea exclusive nyingi kubwa na nzuri katika channel yetu ya MwanaHALISI TV. Nyuma ya kamera ni Kelvin, mimi naitwa Kelvin Nyorobi. Kwa heri.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.